Iringa ni moja kati ya mikoa inayopatikana nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ni mkoa ambao una wilaya tatu ambazo ni wilaya ya Mufindi, Kilolo na wilaya ya Iringa. Kimichezo, mkoa wa Iringa haupo nyuma. Toka enzi michezo imekuwa ikiwakutanisha wana Iringa huku wakijivunia uwepo wa timu kama Lipuli, Panama pamoja na hivi sasa Mkwawa Queens. Lakini licha ya kufurahia kuchezwa vizuri kwa mechi katika viwanja mbalimbali vya mpira hapa mkoani Iringa, lakini hivi sasa kuna changamoto kubwa sana, ukosefu wa timu ya ligi kuu haswa kwa upande wa wanaume. Tutazungumza na wadau kuwasikia wao wana lipi la kusema ukosefu wa timu za ligi kuu mkoani Iringa na kipi kifanyike, bila kusahau wenye mpira wao ambao ni chama cha mpira wa miguu mkoa wa Iringa IRFA, ambao wao mikakati yao ni ipi kuhakikisha kwamba klabu zinakuwepo zitakazokuwa zikishiriki ligi kuu Tanzania bara. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho ufahamu mengi kuhusu mkoa wa Iringa. Mimi ni Hamisi Ally Nkalami.
Mimi kwa majina naitwa Vincent Laurent Vini, ni mtangazaji na mwanahabari wa hapa Ebony FM. Tumekuwa na kasumba ya kukosekana kwa timu kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hasa zinazotoka katika mkoa wa Iringa. Sababu zimekuwa ni nyingi, wengine wakisema za kwao, huyu atasema hiki, huyu atasema hiki. Lakini ukiangalia swala zima la kukosekana kwa hizi timu ni ukata. Tunazungumzia ukata kwa sababu tunaona timu nyingi sana ambazo hata ambazo zinafanikiwa kwenda kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, labda ligi daraja la pili na kadhalika, ni zile ambazo zinapambana sana. Tumeona hivi karibuni kwa mfano kuna timu ambazo zinajaribu kufanya kitu lakini mambo yanashindikana kwa sababu ya ukata. Hivi karibuni tumeshuhudia statement ya Njombe Mji wakitoa taarifa kwamba hawataweza kuendelea na hatua zinazofuata kwenye ligi kwa sababu mbalimbali. Sababu kuu wakieleza ni ukata. Sasa huu ukata nani anakuja kuutatua? Hii ni changamoto mojawapo ambayo kila mtu mwana Iringa yeyote ambaye unatokea kwenye mkoa wa Iringa lazima uitafakari. Yaani mtu anasema ukata. Sasa huu ukata mpaka lini? Sababu ukianza kuangalia saizi toka kuanzishwa kwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni miaka mingi sana. Tulikaa muda mrefu bila kumuona Lipuli kwenye soka. Tukaja tukamuona Lipuli. Akaja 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 akaja, lakini Lipuli huyu baada ya kushuka daraja tukaona anatoka tena hata kwenye daraja lililoshuka anashuka chini zaidi. Lakini ukienda kumtazama ni ukata. Kila mtu ni ukata. Sasa tunafanya kitu gani? Tuangalie ni kitu gani tunakitaka kwenye hizi timu. Kuna watu ambao wako kwenye hizi timu si watu wa mpira. Yaani wanaopatikana kwenye hizi timu sio watu wa mpira. Sasa kama sio mtu wa mpira, hii ni moja kwa moja kwamba hawezi kuwa na uchungu na kile ambacho kinafanyika ili timu iweze kufika hatua za juu kwenda kucheza ligi kuu. Kwa hiyo unakuta nyie wadau kama wadau, kwa sababu watu wako wanaojitokeza wako hapa mkoani Iringa, wako watu ambao walijitokeza wakainvest kwenye Lipuli, watu wakatoa hela zao mfukoni. Na nizungumzia Lipuli kwa sababu Lipuli ni timu pekee ambayo tumeishuhudia kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zinazotoka ndani ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo lazima yeye awe icon na awe mfano wa watu wengine. Watu waliwekeza, watu waliweka hela hata kama si kwa kiwango kikubwa, lakini watu waliwekeza. Je, wale waliokuwa wanapokea kile kinachowekezwa ni watu wa mpira? Wako tayari kuumia kwa ajili ya mpira wa Iringa? Kwa hiyo unakuja kukuta changamoto ni moja inabaki pale pale kwamba watu walioko katika soka sio watu wa mpira. Kwa hiyo first of all tupate watu wa mpira.
Kukosekana kwa ligi kuu mkoani Iringa ni kitu gani kifanyike? Cha kwanza kabisa kwa mimi ninavyoona, tunaweza tukasema mwekezaji. Mwekezaji anaweza akapatikana kweli, akaja akasema mimi najitolea kuongoza timu au kushikilia timu. Je, wale watakaoiongoza Lipuli wako tayari? Wana utayari wa kuongoza timu? Wana utayari kuongoza mpira wetu kwa mkoa wa Iringa ili timu iende mbele zaidi? Tukisema iende mbele zaidi kuna maana. Wachezaji wanafanya kazi, wachezaji wana familia. Mwekezaji anatoa labda mishahara kama kawaida. Je, wachezaji wanapata kwa wakati? Wanatimiziwa majukumu yao kwa wakati ili wacheze kwa kujituma, ili wacheze kwa nguvu zote kwa sababu ya mpira wetu mkoa wa Iringa. Lakini unakuta sasa mwekezaji anaweza akaja akasema mimi nawekeza kwa ajili ya timu, lakini wale watakao pangiwa kwamba wewe ni mwenyekiti, wewe ni mweka hazina, wewe ni nani kwa ajili ya kuendeleza timu, utakuta wale ndio watakuta wanatufelisha. Ili sasa kifanyike nini ili mkoa wa Iringa tuwe na timu ya ligi kuu? Kinachotakiwa sasa viongozi au hata mkuu wa wilaya au hata mkuu wa mkoa wanaweza wakaungana pamoja wakakaa kikao Wakapanga kwa nini hatuna mkoa wa Iringa, kwa nini hatuna timu ya ligi kuu? Kwa sababu tunakosa mapato mengi. Ligi kuu inavyochezeka hapa, inapokuja timu kubwa, tutafanya biashara, watu geti zitajaa, boda boda watafanya kazi, wanaweza wakakaa wakaorganize, wakachukua ile timu ikarudi, timu ikawa timu ya mkoa, wakaendesha kwa mkoa, wakachagua viongozi ambao wana ujua mpira na wanapenda mpira. Maana tukizungumzia kiongozi lazima ujue unapenda mpira na unaujua mpira na unajua uongozi wa kuendesha mpira. Sasa tukileta tu wachumia tumbo, utashangaa wachezaji wafaidiki, wanafaidika wengine. Mwisho wa siku mtu anatoka nyumbani na mawazo yake, familia yake haina hela, aenda akacheze mpira ipambanie timu, yeye hana faida. Ndio maana unakuta tunaanguka, tunafeli. Hata mwekezaji atakuwa atoa hela zake, anaona kila mwaka hela zake zinaenda bila faida. Hela zake zinaenda bila faida, manufaa hakuna, kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana timu yetu sisi ya Lipuli inazidi kurudi chini tu. Imetoka ligi kuu, imerudi ligi daraja la pili, mpaka sasa hivi hatuelewi iko wapi, hatuelewi imeshikiliwa na nani, hatuelewi uongozi uko wapi. Kwa hiyo tunataka kusema tunaomba uongozi, tunapenda timu yetu ya Lipuli irudi kama zamani. Mkaa wakae, watafakari uongozi wote kwa pamoja, awe mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na viongozi wengine, wawaite wawekezaji, matajiri wapo na wapenda mpira wapo, isipokuwa kuna baadhi tu ya watu wachache ndio wanawaangusha.
Kwa majina naitwa Adinani Charobi, kaimu katibu mkuu wa chama cha mpira mkoa wa Iringa almaarufu IRFA. Unapokuwepo na timu ya daraja la juu katika mkoa wako ama katika eneo lako, lazima mafanikio yatakuwepo, mafanikio ya mkoa mzima, mafanikio ya FA pamoja na wadau mbalimbali. Changamoto ambayo iliyopo sasa hivi baada ya kushuka kwa klabu ya Lipuli kutoka ligi kuu na mpaka sasa iko ambapo tunazungumza iko First League, kumetokea na changamoto mbalimbali. Yaani ule msisimuko ambao ukiutazama katika mikoa mingine unaona kabisa Iringa hakuna. Sasa ni miongoni mwa changamoto ambazo zipo na tunaziona. Tumekuwa tukishirikiana na vilabu ambavyo vipo, tumekuwa tukishirikiana na viongozi mbalimbali kuona namna gani wanaweza kupandisha timu zao ambazo zipo. Lakini pia ndani ya timu kumekuwa kuna changamoto nyingi sana, na ndio maana unaona kwamba kuna delay sana ya timu hii, ndio limekuwa tatizo. Kushirikiana ambako tunakoshirikiana, japo tunaweka wazi kwamba kazi ya FA sio kuhakikisha kwamba klabu fulani inapanda. Kazi ya FA ina majukumu yake na uongozi wa klabu alikadhalika una majukumu yake. Tumekuwa tukishirikiana kama walezi wa mpira wa miguu katika mkoa wa Iringa, pale ambapo inapobidi tunatoa ushirikiano, na pale ambapo klabu inahisi kwamba inaweza kufanya yenyewe basi inafanya. Lakini tunaumia, tunateseka kuona kwamba wenzetu, ukiangalia majirani zetu Mbeya, jinsi ambavyo mkoa wao umechangamka, ukiangalia Dodoma, sasa ni wazi kwamba bado tunaendelea kupambana. Kama ambavyo nimezungumza, tuna ligi daraja ya tatu ambayo inaanza hivi karibuni. Baada ya hapo kutakuwa na ligi ya mabingwa wa mikoa. Tutahakikisha bingwa wa msimu huu tunaenda naye kituoni akafanye vizuri ili aweze kupanda na kuhakikisha kwamba anapanda daraja hadi daraja na kufanya vizuri. Hilo ndo ambalo tumekuwa tukilifanya kama FA, lakini bado tunaendelea kushirikiana na vilabu mbalimbali ambavyo viko ndani ya mkoa wa Iringa ili kuhakikisha kwamba vinafanya vizuri na hatimaye mkoa wa Iringa unakuwa kama ilivyokuwa hapo misimu mitatu nyuma, kwa sababu misimu mitatu nyuma mkoa wa Iringa ulikuwa umechangamka. Tulikuwa tuna timu ya ligi kuu, tulikuwa tuna timu ya ligi daraja la kwanza, tulikuwa tuna timu ya ligi daraja la pili, halikadhalika ligi kuu ya wanawake. Lakini msimu uliofuata zote zikaporomoka. Iliyokuwa ligi kuu ikashuka mpaka ligi daraja la kwanza, iliyokuwa la kwanza ikashuka la pili, iliyokuwa la pili ikashuka kabisa mpaka ambapo tunazungumza hivi sasa. Kwa hiyo changamoto zipo ambazo zimekuwa ni ngumu sana kuzikabili hasa ndani ya vilabu. Na changamoto ambayo wanakumbana nao watu wa vilabu ni hali ya kiuchumi. Unajua mpira unaendeshwa kwa gharama kubwa sana. Sasa pindi ambapo uchumi wa vilabu hivi unayumba, basi kila kitu huwa kinayumba. Kwa hiyo ni wazi kwamba katika mipango yetu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana na vilabu mbalimbali ambavyo vipo katika mkoa wa Iringa ili kufanya vizuri na ili kuweka ile renki iliyokuwepo katika misimu iliyopita ya mpira katika mkoa wa Iringa inarudi. Wito wangu kwanza kwa wanairinga, tuanze kuvisapoti vilabu vilivyopo.
Tukivisapoti vilabu vilivyopo ni wazi kwamba tutafanya vizuri na kusapoti huko, unajua tukichanga shilingi 200 200 kila mtu, basi vilabu hivi vinaweza vikafanya vizuri. Hali ya uchumi sasa hivi ya vilabu imekuwa ni changamoto, si katika mkoa wa Iringa tu, mikoa karibia yote ya Tanzania. Leo ukienda kila mkoa ambapo kuna klabu wana kilio chao. Sasa kilio chao hicho bila shaka ni kuona kwamba hali ya uchumi. Nitakutoleeni mfano jirani zetu Njombe mji, katika mkoa wa Njombe, wao wameshindwa kutokana na hali ya kiuchumi, na hivi sasa ambapo tunazungumza wameshushwa daraja na kufungiwa misimu miwili kwa sababu waliandika barua kwa bodi ya ligi, hawawezi kuendelea na timu kwa sababu ya hali ya kiuchumi. Sasa ili vilabu viweze kufanya vizuri ni lazima vipate sapoti ya wadau waliopo katika eneo husika ili vifanye vizuri. Uwepo wa klabu yoyote katika eneo ni manufaa yanapatikana kwa watu wote, wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara wakubwa. Sasa fursa hizi ambazo tumekuwa tukizichezea, madhara yake ndo haya ambayo yanatokea sasa hivi. Hata hali ya kibiashara katika eneo huwa inakuwa imedorora sana, lakini pindi ambapo timu inatoka sehemu mbalimbali kuja katika mkoa, hasa tukitolea mfano mkoa wa Iringa, watu wa hoteli wanapata mapato, mama ntilia wanapata mapato, yaani wafanyabiashara ndogo ndogo wanapata mapato. Sasa tukishirikiana kwa wazi kabisa tutaona kwamba ni namna gani ambavyo mkoa wa Iringa kwa ujumla unaweza kuinuka hata kimapato pia.
Bila shaka tumemsikia katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Iringa Adinani Chorobi akizungumzia mkakati wao, lakini pia na ombi kwa wadau kuhusiana na mambo mengi yanayohusiana na mpira kwa mkoa wa Iringa. Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.